Sunday Live.
Unatuletea star, Liliomi star, Ray Mshana star, mpaka WLB star, Eranana star, Amigo star, mpaka Wasafi star.
Amiguel. Aha. Ehe. Ehe.
You feel me?
Oh yeah.
Yes, guys, make some noise once again. Mabantu right here. E bana, ya kinyama sana, ushindi ni mwingi, right? Always napenda energy yao madogo wanafanya poa sana.
For sure.
Na honestly speaking, nafahamu safari yao toka walivyoanza, kuwaona leo wanafanya hiki kitu hapa is a big thing. Actually wanaishi katika ndoto yao, au sio bana?
Asante sana, asante sana.
Congratulations guys.
Asante sana.
Asante sana Father.
Kwa umri mliokuwa nao na vitu mnavyovifanya ni big move. But somehow someway napenda mnachokifanya.
Asante sana Father.
Somehow someway sielewi nini ambacho kilitokea, cause wakati mnaingia kwenye game na safari yenu ilivyoanza, mlikuwa mko na meneja wenu ambaye of course aliweza kupambana na nyie mpaka kabla mjawa mastar. This time mmekuwa mastar na mmepata utamu wa ustar. Kama siwaoni na yule meneja wenu, I don't know what happened.
Okay. Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi nafasi. And nafasi zinavyojitokeza vitu vingi hubadilika na huleta vitu vingine vipya. So sisi tulishikana kupeana nafasi, au sio, kama vijana and kama familia. And baada mbeleni kulitokea nafasi sehemu nyingine. And nafasi ambayo ilikuwa inamfanya yeye aweze kupata chochote kitu. Haikuwa na maana kwamba kwetu alikuwa hawezi apate chochote kitu, ila huenda kwa muda huo alipokuwa anahitajika palikuwa pakubwa zaidi. So tusingeweza kuleta roho ya kwa nini kusema eti kwa sababu tumetoka mbali ukae na sisi tu. So ilitokea nafasi tukamruhusu aende, na sisi pia tukaendelea na harakati.
Kwa yeye ndo alikuja akaomba ajichenge.
Hapana, walikuja watu, au sio, ambao walihitajika wafanye kazi na Mabantu, au sio, pamoja na yeye pia. Hao watu hiyo ni kampuni, au sio? So kwenye walikuwa na kazi mbili tofauti.
Kwenye pale, eh?
Walikuwa na kazi mbili tofauti. So kazi moja ili base na ilikuwa ina nini kwake, so ilikuwa kila laheri kupata yeye nafasi. So tuli bless.
No, kwa sababu sasa hivi yeye anamsimamia D Voice.
Of course, ndio kwa hiyo.
Moja kati ya madogo ambao pia wanafanya poa sana na alishakuja hapa kwenye Big Sunday Live. Ndio maana nikaona labda kuna tatizo maybe.
Hapana, ni kampuni ile, ni kampuni. Mabantu tunatuelewa father, since day one tupo wenyewe. So tunachokipata kwenye mziki wetu ndo tunakiinvest kwenye mziki. Hakuna mtu ambaye ana invest pesa kusema anaweka pesa atamsimamia manager, atamsimamia nani. So pesa yetu tunaipata kwenye mziki ndio itasimamia maisha ya Mu, itatusimamia maisha yangu na maisha yake pia kwa kipindi hicho. So huenda labda kilikuwa kidogo kwa wakati ule, ndio maana ilivyotokea nafasi alikuwa anaona kila sababu, kwa sababu kampuni labda ilikuwa inaweza kufanya chochote kwake.
Yeah.
So ilikuwa tuna kila sababu ya kubless.
Oh yeah.
Lakini ni same thing ambayo imetokea kwa Marioo ambaye ni mshikaji wenu wa karibu pia. Alianza na meneja wake ambaye alimtoa from the scratch and then amekuja amefika kwenye Marioo kaja kafika kwenye level fulani hivi. Ikaja sababu kama ambao mmeitoa nyie kwamba oh, kuna watu walikuja watafanya kazi na sisi, so yeye ikawa moja mbili tatu ikatokea hiyo. Imekuja kutokea kwenu tena the same thing kama ambacho kilitokea kwa Marioo.
Sija kwa leo sasa siwezi nikajua imetokea nini kwa sababu ni yake binafsi.
So watu inawezekana kampuni ni ile ile moja kwamba yani wameona sasa wadogo tunawapunguza kwanza, hebu kwanza tuende nao hao ambao tayari wako mjini sasa hivi.
Kwa Hapana, mimi nafikiri kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu kwa wakati wake. So nafikiri cha kumshukuru Mungu, maisha yake yanaenda, kazi za Mabantu zinaenda. So mimi nafikiri tuendelee kuangalia tu kazi zinasemaje.
So mnafanya vizuri sana by the way, hongereni kwa hilo.
Asante sana.
Nataka kusikia kutoka kwenu.
Asante.
Mmefanya ngoma kali sana, mmetengeneza hit song kibao sana. Mtaa ukipita huko unasikia hit song za Mabantu, si unanielewa? Tumeona mara ya kwanza ilitokea ngoma ikafanya vizuri, mkafanya ngoma ya msanii mwingine. Imetokea tena this time Star imekuwa ni moja kati ya ngoma kubwa sana, inafanya vizuri sana. Tumeona juzi kati imetoka remix ya Star pamoja na Vivan Boy. Ni kitu ambacho wasanii wamekuwa wana vibe nacho baada ya kusikia ngoma imekuwa ikitrend mtaa, wamekuwa wakiwacheck kufanya na nyinyi remix, au ni nyinyi ambao mmekuwa mkiomba hizo nafasi kufanya kazi na hao wasanii? Of course ushanielewa ni nani anaowamaanisha.
Cha kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuamini kwamba huenda mziki wa Mabantu ukawa mkubwa sana, especially kwa wakati sahihi. So sisi ni wafanyabiashara, au sio? Tunachokifanya huenda kinaweza kuingia kwenye biashara ya mtu yote ambaye aliyekuwepo kwenye mziki. So Tunachokifanya sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kinawavutia watu wengi, sio mashabiki tu. Tumekuwa tuna mashabiki mpaka watu ambao tunafanya nao biashara, nikimaanisha mpaka wasanii wenzetu wamekuwa mashabiki wa muziki wetu. So tunachokifanya na imani wanakipenda, sikufichi, sio kwa ubaya, ila korabo nyingi sana ambazo zinatoka za Mabantu special kwa kipindi hiki, hakuna hata mmoja ambao sisi tunatafuta. So
Okay.
Okay.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu, muziki huenda ukawa mkubwa na ukawa mzuri ambao umepitiliza kuwapendeza mashabiki, unawapendeza mpaka wafanyabiashara wenyewe. So kwetu ni kitu kizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Twa tulia kwanza, nataka niende kwa Mo, maana Mo naona amekaa kimya sana. Ngoma inaitwa Star, kila mtu ni star. Tunafahamu safari yenu ya muziki mpoanzia mpaka sasa hivi mmekuwa mastar. Ni kitu gani nyinyi kama Mabantu ambacho mnatamani kiwe star zaidi kutoa na hapa mpofika?
Kwenye upande wa kazi ama sisi
In general, kazi pamoja na maisha.
jina letu la Mabantu, mimi natamani siku jina letu liwe linatambulisha nembo ya Tanzania. Yaani ukizungumzia makundi ambayo yanatokea Tanzania kwa yanayowakilisha Tanzania kwa mataifa mengine au worldwide, basi uzungumzie Mabantu. So mimi natamani siku Mabantu iwe icon ya Tanzania.
Okay, I like that. Yeah, kali sana hiyo.
Nataka kusikia kutoka kwenu hii Star Remix ilikuwaje mpaka ikaja ikatoka Star Remix? Baada ya kuwacheki Vanny Boy alikuwa na idea yake mwenyewe kichwani au ni vibe tu ambazo mlikutana studio then vitu kama vile vikatokea?
Cha kwanza kabisa nakumbuka niliposti teaser ile ya kwanza kabisa. Kati Star ilianza na clip, tulianza clip to like challenge. So nakumbuka nilivyopost aliwaka nayo sana. Mdogo wangu na buzz kabla nyimbo haijatoka.
Challenge before hata ngoma haijatoka.
Na buzz nataka ni nahisi na buzz naweza nikanyosha. Nikamwelekeza kwanza ilikuwa faraja kwetu au sio, ila nikamwelekeza kwamba brother, hii ni project ambayo imekamilika tayari. Ina video, ina audio full imekamilika. So kama kwa sababu niliamini amekipenda, so huenda atakachokifanya atategemea, anaweza akategemea labda kinatoka hapo hapo. So nilitaka kumjulisha kabisa kwamba ajue hiki ni kitu full package. So akapenda, akasema nitumie beat, nikamtumia beat, tukatulia hapo. And baada nilivyomwambia hivyo tuka mute kwanza. And baadaye nakumbuka tukachia nyimbo, and mwisho wa mchezo ya nyimbo yani baada ya nyimbo kama ina wiki mbili kadhaa, anaona akahit tu moja kwa moja WhatsApp akanitumia. Yeah.
Okay, so akaingia studio akatengeneza remix.
Yes, akanitumia mdogo wangu huyo hapo.
Nice.
Yeah.
Oh yeah. Lakini toka remix imetoka ni kama vile mmepishana nayo hivi, hamjaisupport kivile, hamjaishare kama mwanzo ilivyokuwa. Nini kimetokea? Kwa nini mmeogopa kushare remix ambayo of course imefanana na Vanny Boy?
Okay. Kwa sababu kuna mipango ambayo ipo ndani kati yetu na yeye, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinatutesa kwenye concept ya video. And alikuwa ananiuliza muda wote tunafanyaje. Nikasema kiukweli mimi hata kwa Mabantu idea za video nyingi na mwachaga Mu pamoja na director, na kwa muda huo Mu hakuwepo. So mipango mikubwa sana ipo kwenye video. So inshallah kwenye video nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So right about now tunaenda kwenye picture challenge real quick, then we got game ya Mabantu right now, au sio?
Big Sunday Live.